Mtazamaji, Wycliffe Musalia Mudavadi ni mwanasiasa ambaye bila shaka amekuwa akikabiliwa na mawimbi vile vile na dhoruba za siasa tangu alipoingia katika ulingo huu wa kisiasa yapata miaka 24 iliyopita. Amejaribu si mara moja bali kadhaa kupigania nafasi ya kuingia katika ikulu na zaidi ya kuiunganisha jamii ya Waluhya, lakini kufikia jana nafasi hiyo imekuwa ikimponyoka. Je, nafasi ambayo amepewa hii leo ya kuwakilisha muungano mpya wa kisiasa baina ya chama cha KANU, UDF na vinginevyo kitamlazimisha ama kitamzalishia matunda? Katika taarifa ifuatayo basi tunaangazia kwa kina pandashuka ambazo zimekuwa zikimkabili Mudavadi katika ulingo wa kisiasa miaka hiyo yote.
Amekuwa akigonga vichwa vya habari siku za hivi karibuni, kilele kikiwa uamuzi wake wa kuvunja uhusiano wa siasa na muungano wa Jubilee. Ni muungano aliojiunga nao katika harakati za kusaka tiketi ya kuwania kiti cha urais. Ni safari ambayo haijakuwa rahisi kwa mwana huyu wa Mulembe, ambaye tangu kujiondoa kutoka chama cha ODM, safari yake katika ulingo wa siasa haijakuwa nyororo.
Sasa mimi najiuliza, wakati mnasoma wanasema ati wananipiga teke nitoke kwa Jubilee, ni nani alikuja kwa nyumba ya mwingine?
Shetani ambaye hata hajui kazi hiyo tuliianzisha namna gani, eh?
Ndugu yangu Uhuru, kweli unasema ukweli ama kuna mambo mengine?
Alijitosa siasani mwaka 1989 aliporithi kiti cha eneo bunge la Sabatia punde baada ya kuaga dunia kwa babake hayati Moses Mudamba Mudavadi. Akawa makamu wa rais wa mwisho kuhudumu chini ya utawala wa rais mstaafu Daniel Arap Moi mwaka 2002 na kuingia katika kurasa za historia kama makamu wa rais aliyehudumu kwa muda mfupi zaidi nchini. Ni mwanasiasa ambaye machoni pa wengi amekuwa akitapatapa tangu alipoingia siasani, tumaini lake la kuchukua uongozi wa taifa likidhihirika bayana.
I have tendered my resignation as the KANU National Vice Chairman.
Messi ndio jina analojitambulisha nalo, na japo anasema ana ujuzi wa kutosha katika ligi ya siasa, hajafanikiwa kufunga bao, huku hadi sasa akisalia kuvishwa jezi nambari 2. Ni jezi aliyovishwa mara ya kwanza mwaka 2002 ambapo alidhani ndoto yake ya kuonja utamu wa ikulu ingetimia na kujitosa kinyang'anyironi kama mgombea mwenza wa Uhuru Kenyatta. Wakapigiwa upatu hasa na uongozi wa KANU, lakini baada ya uchaguzi mkuu mwaka huo chama cha NAK kilichoongozwa na Rais Mwai Kibaki kikawalisha kadi nyekundu na pigo jengine, yeye kutupwa nje ya uongozi wa siasa kwa miaka 5 baada ya kupoteza kiti cha eneo bunge la Sabatia. Mwaka 2005 wakarejea kwa kishindo katika ulingo wa siasa na kujiunga na kambi ya waliokuwa wakipinga katiba mpya, na ni hapo ambapo uhusiano baina yake na Waziri Mkuu Raila Odinga na chama chake cha LDP ulianza kunawiri, hatua iliyompa umaarufu mkubwa katika ardhi ya Mulembe. Chama cha ODM kilipobuniwa, akatangaza nia yake ya kuwania kiti cha urais kupitia tiketi ya chama hicho. Baada ya uteuzi kwa mara nyingine tena kinyang'anyironi, akajipata katika nafasi ya pili na Raila Odinga kumteua kuwa mgombea mwenza wake wakati wa kinyang'anyiro cha urais mwaka 2007. Kupitia serikali ya nusu mkate, amehudumu kama waziri wa serikali za mitaa, naibu waziri mkuu na naibu kiongozi wa chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga.
Your continued presence in ODM impedes your leadership role in this critical transition period of our country. We urge you to abandon it and unshackle yourself from that party immediately.
Vile Mheshimiwa Kituyi amesema, ikiwa mlango umefungwa, basi lazima ufungue mlango ule mwingine.
Ni masohiba waliotalikiana mwezi Mei mwaka huu kuhusiana na mgogoro uliozingira taratibu za uteuzi katika chama cha ODM.
Na tangu wakati huo harakati zake za kujihifadhia tiketi ya kugombea kiti cha urais zimekuwa bayana. Ametafuta wa kumstiri na kuingia katika mazungumzo na aliyodhania watafaulisha ndoto yake ya kuingia ikulu, lakini kila alikobisha hodi ameambulia patupu.
Mimi niko kwa chama cha UDF, nitazidi kulenga vile nilikuwa natafuta, lakini nyinyi wenyewe sasa mmejionea ni nani alivunja mkataba, kwa sababu mimi sikuvunja mkataba.
Ametajwa kuwa kibaraka wa ikulu na wengi kudhani kuwa angefaidika kutokana na kesi inayowakabili William Ruto na Uhuru Kenyatta katika mahakama ya ICC. Mkataba uliotia saini na Uhuru Kenyatta kwamba Uhuru angemwachia nafasi ya kuwakilisha muungano wa Jubilee katika kinyang'anyiro cha urais, hata hivyo ndio uliogonga ndipo, huku ikikisiwa kuwa nafasi hiyo ingempa nafasi bora ya kutimiza ndoto yake ya miaka mingi, lakini badala yake amepata talaka na kuwekwa pembeni.
I will stand down my presidential bid to 2017. I, Musalia Mudavadi, do hereby humbly accept your nomination for the presidency of the Republic of Kenya.
Nafasi ambayo imekuwa ikimponyoka waweza kusema hatimaye ameipata. Cha kusubiri sasa ni kuona iwapo muungano baina ya UDF, NFK na KANU utageuka kuwa farasi ya tatu itakayofaulisha ndoto ya Mudavadi ya kuingia ikulu.
Lero lunenywe Mudavadi weche nendakha khendakha.
Zubeida Koome, KTN Leo.